Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na wazee wa klabu ya wananchi Young Africans ambao siku hii leo wameketi kikao na kuweza kulaumu ama wameweza kutupa lawama nzito kabisa kwa wale wote ambao wanaituhumu klabu ya wananchi Young Africans kwenye kile ambacho nakifanya, lakini pia kuhusiana na mafanikio ya klabu ya wananchi Young Africans kwamba klabu ya wananchi Young Africans inatoa rushwa, lakini pia wengine wakisema kwamba klabu ya wananchi Young Africans inafanya udhurumaji katika matokeo ambayo inapata katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Sasa tuhuma zimeenda moja kwa moja kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni klabu ambayo wanaizungumzia sana, kwa maana Simba wanamzungumzia sana Yanga, lakini pia wakaenda mbali zaidi na kumzungumzia Jemedari Saidi Kazumari ambaye huyu ni ndani ya Clown FM. Kwa maana ninapozungumzia Clown ni moja kati ya media ambayo inapatikana pale jijini Dar es Salaam, lakini pia wakaenda mbali zaidi kwamba huyu ni mchambuzi lakini pia ni CEO, kwa maana ni mkurugenzi mtendaji ndani ya club ya JKT Tanzania. Wanasema inakuwaje sasa ni mchambuzi wa michezo lakini pia wakati huo anakuwa ni mkurugenzi wa timu. Kwa hiyo wakaenda mbali zaidi kwamba haipaswi ifanyike hivyo, lakini pia wakituhumu moja kwa moja club ya Simba pamoja na mchambuzi Jemedari Saidi Kazumari na kuweka lawama kwamba klabu ya wananchi Young Africans inapaswa kuheshimiwa, inapaswa kupewa heshima yake stahiki kabisa. Sasa tumsikilize moja kati ya wazee akifunguka hapa kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kutokea kwenye hili sakata ambalo liliweza kujili.
Kama wao wanaamini Yanga inaposhinda inatoa rushwa, inawezekana katika mgao huo na ilihusika au yeye ndio alopanga, wao waite nao ndio watu wa kuwahoji. Wewe bwana, wewe mbona Yanga inapofungwa hamsemi neno, lakini Yanga ikishinda mtatoa sababu visingizio. Hizi timu zingine zikifungwa hamsemi neno, zikishinda kuna nini hapa? Kwa maana hiyo basi wasituondoe katika hoja ya msingi kama Watanzania. Ndio maana rais wa nchi anatumia gharama kubwa kujaribu kukuza michezo, anatoa mpaka goli la mama kukuza michezo. Vinajengwa viwanja vikubwa, mkae mkijua hivi sio viwanja vikubwa vinajengwa hivi kwa ajili ya timu za Sante Tololo au Tambaza zilishakufa hizo, ila staff hizo ndio timu zilikuwa zenye majina, lakini bado Yanga itaendelea kuwepo. Na Yanga ni timu pekee, kwanza wajue, unapoongelea Yanga wawe na heshima na klabu. Ni klabu pekee inayotangaza Afrika. Ni timu gani nyingine ambayo ina uthubutu kuwa na wanachama nje ya Tanzania? Ni klabu ya Yanga, na limewekwa lile sio kwa uficho, kwa matakwa ya katiba.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.